Dada ambaye ameharibu maisha ya watu.
Mm.
Mimi namjua sana.
Mm.
2019, 2017 na 18 alikuwa anachafua watu. Mimi kidogo huwa na huruma kama ukimchafua mtu ambaye namjua huwa nalivaa lile.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu namjua mimi, tunafahamiana vizuri.
Mm.
Nikawa nikimpiga mimi anatulia.
Mm.
Sasa wakati anatulia, familia yake ilikuja kwangu ikanifuata.
Mm.
Niliongelea issue ya baba yake, mambo aliyomkuta sio mazuri.
Mm. Mm.
Ni mzazi wetu sisi.
Mm. Mm.
Kuyaongea kwenye mic hii ni aibu sana.
Mm.
Ana issue ya mwanae wa kwanza na kuhusu baba yake.
Mm. Mm.
Kuyaongelea kwenye mic hii ni aibu sana.
Mm.
Tunamheshimu sana.
Mm.
Lakini nachosikitika mimi ni Mtanzania mwenye akili timamu alomfollow yule dada.
Mm. Mm.
Trust me, nakwambia leo Mtanzania ananisikiliza hapa, ipo siku yeye alomfollow yatamkuta haya ambayo sisi yametukuta.
Mm. Mm. Watu maarufu yanawakuta.
Kwa sababu yule dada ana haja ya kupata ushahidi wowote. Ana uwezo wa kuandika message, ana uwezo wa kuunga sauti, ana uwezo wa kufanya kitu chochote.
Mm. Mm.
Sasa hivi kuna editing kibao nyingi sana.
Mm. Mm. Mm.
Akipewa message ambayo imenyoka tu ya mume wako wewe au ya mke wako wewe ulomfollow, akapewa na $1,000 sababu dada ana njaa mbaya, sehemu anayokaa kule washamchoka, ni basi tu kwa sababu watoto wale, yani ukizaa na mzungu wale watoto ndo wanamstiri, ila hali ni mbaya, maisha yake ni magumu, yani za ndani kabisa anazokupa anisumbua sana.
Mm. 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 Mm.
Hii tumsaidie. Sasa anahisi watu wakitaka kumchafua, wengine wanataka kumchafua, wanamuogopa, wanampoza $1,000, $500, maisha yake yanakwenda. Sasa nachoumia mimi ni watu ambao wako hapa.
Wewe una ushahidi analipwa hizo hela?
Anapewa hela sana. Anapewa hela sana.
Okay.
Anapewa hela sana. Anapewa hela sana. Unajua yule alikuwa ex wangu before.
Oh.
Kwa hiyo namjua sana.
Really?
Na ni mke ambaye hana maajabu kwenye mwanamke. Hana maajabu.
Mm.
Kwa hiyo sio vizuri kuongelea ex wako kwenye media kama hiyo, unampa brand kubwa sana.
Mm.
Kwa
Alafu sasa hiyo hapo hujanijibu bado. Umesema kwenye ile clip kwamba ukiwa na ex wa zamani ulioachana nao wanaanza kutumia ile platform kuchafua watu.
No. Yeah, wanachafua watu. Na ndio maana nimesema nimewapa watu onyo, watu wajua kwa sababu gani wengi wamemfollow.
Mm. Kwa hiyo ma ex wako ndo wanahusika.
Ma ex wapo wanahusika. Ndio maana nikatoa ushauri.
Mm.
Ukiwa ni mtu maarufu, mtu ambaye uko sehemu ya riski kwenye vita, kuwa makini sana na mahusiano yako.
Mm. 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 Lovey dovey.